Mambo ya maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo? Na ndio sababu hiyo nawauliza ndugu zangu wananchi, nawauliza kwa unyenyekevu. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawauliza, mimi nimekubaliana na nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunaunganisha taifa letu la Kenya, tunatengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, ili tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tuondoe ubaguzi. Wakenya wote wawe wamoja, sehemu zote za Kenya zishughulikiwe kwa mambo ya maendeleo. Mimi nawarai ndugu zangu watu wa Kwale, msikubali tugawanywe tena kwa misingi ya kikabila, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Na tukitengana si ni udhaifu huo? Ndio mimi nawaambia, tafadhali ndugu zangu, mimi ndio ninasimama jukwaa moja leo na hawa ndugu zangu watu wa UDA, watu wa ODM. Leo tunasimama tukiwa pamoja kama ndugu moja wa serikali moja wa taifa moja, ndio sehemu zote za Kenya tuweze kutembea pamoja. Msambweni hoye! Munasema tushirikiane ama tutengane bana? Mnasema tuungane ama tutengane bana? Wangapi wanasema tuungane? Wangapi wanasema tuungane? Si ndio? Tuko pamoja? Na msiwajali na wale wanajaribu kupingana na sisi, wale wako chini sana. Mpango hawana kabisa kabisa, sera hawana, wale ni wa matusi. Wanatuuzia ukabila, wanatuuzia chuki, ati wao wako na shares, hawa hawana shares, hawa ni wa huku, wale ni wa huko. Mimi nawaambia ndugu zangu, wale msikuwe na wasiwasi na hao, hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Wale wako chini bana. Sikizeni nyinyi watu wa Msambweni, si mumewasikia? Si watakuja hapa? Mnafikiri wako na chochote watasema? Hakuna kitu watasema. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Ati hiyo ndio kazi kubwa wamefanya. Nyinyi watu wa Kwale, wakati mlinipatia kura zenu, mliniambia tatizo kubwa sana ni uskwota na mambo ya mashamba. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Jambo hili la uskwota imezungumziwa miaka nenda miaka rudi, lakini hakuna mtu ameitatua. Sasa mimi nataka niwaeleze kinagaubaga. Nimeketi chini na viongozi wenu wote. Hassan Joho yuko hapa, Mheshimiwa Mvurya yuko hapa, gavana wenu yuko hapa, Mheshimiwa Kingi yuko hapa, na tumekubaliana hii maneno ya uskwota Pwani lazima tuimalize. Mimi nimeweka pesa ya serikali kutengeneza titles 200,000. Ile mashamba yote imekuwa ikiwasumbua hapa, ati wananchi wanaishi huko ndani, lakini watu wengine wako na title deed, wanaitwa ati absentee landlord. Mimi nimesema na nimewatafuta hawa absentee landlords, nimepatana na wao, nimewalipa pesa kidogo, nikawaambia tokeni, hawa wananchi niwakatie hii mashamba, niwapatie titles waweze kuishi kama Wakenya wengine. Mnanisikia? Mimi nawauliza watu wa hapa Kwale, si hapa juu kuna shamba inaitwa Gumbato? Si wananchi zaidi ya 10,000 wanaishi hapo Gumbato, na wenye title wako mahali pengine. Sasa hiyo title ya Gumbato mimi niko naye sasa, nishalipa ule mwenye hiyo title. Hasa nyinyi watu wa Gumbato, mimi nitawakatia katia hiyo mashamba, hiyo shamba ya Gumbato watu 10,000 ndani ya siku 90. Mimi nitarudi hapa kuwapatia title, kila mtu sasa akae kwake, hakuna tena mambo ya maskota. Kwale hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Niwaulize nyinyi watu wa Kwale, nyinyi watu wa Pwani, shida kubwa ya Pwani si ilikuwa ni uskota? Shida kubwa ya Pwani si ni absentee landlord? Mtu wako na title, mwananchi anaishi, mara mwananchi anapigiwa kengele ationdoka, anakuja anafurushwa. Sasa hiyo mambo ya kufurusha wananchi kwa mashamba imekoma, kwa sababu hiyo mashamba tumeyanunua, tutawapatia nyinyi wananchi muweze kuishi hapo kama raia wa taifa lenu, taifa la Kenya. Fanya mambo matatu kwa mambo ya uvuvi hapa Kwale. Jambo la kwanza, tumejenga ile hatchery kubwa ambayo tunaita Namaret.
Tumeweka 1.4 billion shillings kujenga ili wavuvi wetu tuwe na samaki wa kutosha, and that is why we are having a hatchery here in Kwale County. Ya pili, tumesema port yetu ya Shimoni. Hii port ya Shimoni itakuwa fish port ambaye itatumika kwa mambo ya samaki, kwa mambo ya uvuvi, ndio tuweze kuleta samaki ya kutosha. Hiyo samaki inatoka baharini, tufanye export kutoka hapa Kwale hapo Shimoni. Tayari tumejenga fish port ya shilingi bilioni 2. Saa hizi tunamtafuta yule operator ambaye atafanya hiyo port, na tayari tumetangaza kandarasi. In the next 2 or 3 months we will have an operator for the Shimoni fish port ambaye itasaidia vijana wa hapa Kwale wapate kazi, watu wafanye hapa Kwale wafanye biashara, mambo ya uvuvi isonge mbele na tuweze kuexport ile samaki yetu kutoka hapa Kwale. Kwale hoye! Kwale hoye! Hapa Mwahepe tunajenga fish landing site hapa Mwahepe ya shilingi milioni 275. Huyu mtu wa Kipara Faisal anajua, si ndio? Na tukimalizia hiyo fish landing site hapo, tunataka vijana wa hapa wawe mahali kuna cold room, kuna barafu, kuna mahali ya kufanya processing ya samaki, ndio mambo ya uvuvi ilete biashara kwenu, ipate vijana wapate ajira, na nyinyi pia muinue uchumi ya sehemu hii kwa kuuza samaki kutoka baharini. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Hapa nje saa hizi, hapa nje naenda kuanzisha mradi wa stima, kwa sababu Faisal ameniambia kwamba watu wengi hapa hawana stima, bado iko giza mingi. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni watu wa hapa Msambweni. Hii Kwale tumetoa pesa ya serikali bilioni 1.8, 1.8 billion kuunganisha wananchi 15,000 wapya kwa huduma ya stima, na nimekuja hapa kuanzisha before December manyumba 15,000 mpya itakuwa na stima inawakishwa.
Niko wapi? Mheshimiwa Rais, umesahau kutaja, you gave us at the Ministry of Mining instructions kwa mambo ya damu hii, damu ambaye Base Titanium wamemaliza kufanya madini yao. So wamemaliza, si kuna maji pale, maji mengi si yako? Rais ametoa amri maji hayo nikae na county government na wizara ya maji, kuanzia sasa yawe maji ya wananchi, wananchi waanze kuchukua maji hayo. Hiyo ni noma, si noma? Mheshimiwa Rais, la pili, na kushukuru sana kuunganisha viongozi wa jimbo la Pwani. Hapo awali picha yangu na picha ya Mvurya ilikuwa imechomeka, ilikuwa haiendi. Yeye akienda kule, mimi naenda huku, si mnajua hiyo? Lakini sasa tuko pamoja, tuko hapa hivi. Si mnaona watu wa UDA hapa na wa ODM hawana muoni? Si mimi niko, Abdulsamad yuko, Hanifa Mwajirani yuko, si mimi bado ni ODM, si namna hiyo? Sasa sisi watu wa ODM hapa tumsaidia nani? William Samoei Ruto, si namna hiyo?
Aendelee asiendelee? Aendelee na maendeleo na kuunganisha Wakenya, Mheshimiwa Rais na wananchi. Siku ya leo, Mheshimiwa Rais, umefanya historia kuweza kufungua soko ya kisasa, na hawa wananchi wa Msambweni, wananchi wa Kwale County wanaishi jamii zote za Jamhuri ya Kenya na wanaishi kwa uwiano, na vile rais amefanya kuunganisha Wakenya italeta amani, italeta mabadiliko ya uchumi katika taifa la Kenya. Jambo la pili, Your Excellency, wewe umehakikisha hii Msambweni, Kwale County pamoja na pwani nzima iko katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Ndio maana kukiwa na nyumba inajengwa Nairobi, nyumba inajengwa White House. Ni kweli si kweli?
Soko ikijengwa Kisumu, soko inajengwa Diani. Ni usawa si usawa? Ni usawa si usawa? Hapo awali kulikuwa na matatizo ya vyama vya kisiasa, ODM na UDA. Sasa tuko timu moja. Ni kweli si kweli? Hassan Joho na Mvurya na Fatuma tuko timu moja. Ni kweli si kweli? Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione two term ya William Samoei Ruto. Hebu nione two term ya William Samoei Ruto. Na mama Achani aendelee asiendelee?
Baba Raila Amolo Odinga alisema tunataka kuangalia mambo ya ardhi yaweze kutatuliwa. Hebu niambieni nyinyi, kuna baya lipi serikali ya William Samoei Ruto iwaite wale wenye ardhi katika karatasi, iwaambie nyinyi ardhi yenu iko katika karatasi, wenyewe wenye ardhi ni wale walozikwa katika ardhi zile na ambao kwamba wenye kuishi katika ardhi zile. William Samoei Ruto ametoa amri, baadhi zishanunuliwa, nyingine zinaanza kununuliwa. Watakaoweza kurithi ni nyinyi, watoto wenu na wajukuu zenu. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa katika uongozi miaka nenda miaka rudi, hata hili pia walaliolea gere ndani ya roho yao, hata hili pia walaliolea gere ndani ya roho yao. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Kwale, hapa katika hii soko, wengi wenye kufanya biashara katika soko ni akina mama, dada zetu, mama zetu, bibi zetu, shemegi zetu, hawa ambao kwamba walioko katika upande ule mwingine. La kwanza, la pili ni kukosa heshima kwa akina mama zetu. Yule mama Rachel juzi
Ni uchungu. Baada ya miaka yote ya uhuru tunaona shamba na tunaomba hili shamba si letu kama wapwani. Lakini habari njema wakazi wa pwani, nataka niwaambie kupitia kwa Mheshimiwa Ruto hakuna risasi hata moja itapigwa, lakini mpwani atapata shamba lake. Kilichobaki tufanye sisi kama wapwani, tumshikilie huu bwana, tumshikilie huu bwana. Amekumbuka pwani. Pwani sasa imekuwa kama ile sehemu zingine za nchi. Mvurya amezungumza hapa, ukiona soko limejengwa hapa, limejengwa kwengine, kuna barabara, affordable housing, kila kitu kinaletwa hapa na Mheshimiwa Ruto. Anatupenda hatupendi? Kilichobaki ndugu zangu wa pwani, kilichobaki ndugu zangu wa pwani, tukimwacha akiponyoka huyu, atayepata hasara kubwa ni nani? Ni sisi hapa. Na ndio maana viongozi wetu wa pwani wote, si Mvurya, si Achani, si Joho, si MCAs, si magavana, si masenators, sote tuko nyuma ya nini? Ya William Samoei Ruto. Si kwa sababu yetu tuna wazimu, kwa sababu tunajua kwa William Ruto ndiko kwenye maendeleo ya mpwani.
Ya leo au wafanye biashara wa soko, mimi nilikuwa hapa nikawaeleza ya kuwa rais atatembea hapa kuwafungulia rasmi. Rais amefika hajafika? Soko limefunguliwa halijafunguliwa? Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru kwa sababu ile ishu ya mashamba sisi imetugusa zaidi. Hapa tu next kuna shamba ardhi ambayo imekaa miaka na mikaka na mwenye ardhi hatumjui. Sisi wenyewe tunaishi kama maskota na mpaka leo hii bado wameweka vizuizi. Nataka nikushukuru ile ya Kaslak sasa umetukomboa. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais, lakini najua watu wa Kwale, nikiwa gavana wenu, nataka niwatahadharishe. Kuna wengine ambao walikuwa katika hizo serikali ambazo zilitunyanyasa, sasa hivi wameona Mheshimiwa Rais anatukomboa, wameanza kuleta fitina. Tuweni macho na wale wazee wa fitina, wazee ambao wamemaliza. Kila siku watu wanaamba aspronda wala kiniamala wakati we inaweza tena.
Aspro inavyozatsona. Sasa hivi Mheshimiwa Daktari William Ruto, Gavana Achani na waheshimiwa wote hapa tunaendelea kukomboa Wakwale. Barabara za lami saa hizi ukienda airport tunaziona. Ndivyo ama sivyo? Kazi iendelee ama isiendelee? Mheshimiwa Rais, tumezungumza masuala mengi na nataka nikushukuru. Kuna ule mradi wa World Bank wa maji ambao umeanzia hapo Kinondo unakuja Diani mpaka Tiwi. Huo utakomboa masuala mengi ya maji.
Ni leo si leo? Basi mimi nitakuwa mfupi sana. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme asante sana kwa yale mambo mazuri uliyotufanyia. Na mimi iko wale watu wamenizidi umri wameniambia yale maendeleo yanayofanyika wakati huu hayajawahi onekana toka dunia ya Kenya iumbwe. Ni kweli ama si kweli? William Ruto hoye! Barabara tumepata, stima tumepata, soko tumepata, affordable housing tumepata, na bado maendeleo yanazidi kuja. Lakini Waswahili wanasema apewae si apewae ndiye aongezwae. Mheshimiwa Rais, bado tunahitaji maendeleo. Na kwa sababu umetaja barabara zile zinazoendelea hapa Kwale, umesahau barabara moja, na tulikuwa tumeongea na wewe mwenyewe ukasema utatufanyia hiyo barabara. Kuna barabara inaunganisha constituencies tatu, inaanzia hapa Mwabungo Kona, inapita Muhaka, inaenda Mwapala, inaenda Shimba Hills, ikitokea kule Mrima. Mheshimiwa Rais, tunakuomba ututengenezee hiyo barabara. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuombe, ulikuwa na ndoto ya kuanzisha university hapa Kwale, na hiyo university iko hapa Msambweni, ukatoa 50 million ya mwanzo kujenga hii Mabokoni University hapa. Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa unyenyekevu utupatie a full charter university ndani ya Kwale. Hiyo ni sawa ama si sawa?